Wagonjwa idadi yao inaongezeka kufikia sasa kuna watu 289,996 ambao hawa wana maambukizi ya corona, na kati ya wale waliokuwa na maambukizi ya corona ni kwamba watu 11,949 tayari washaaga dunia, ila hali kuna watu 96,617 hawa walipatikana maambukizi ya corona walipokuwa wameweza kupimwa, mwisho wa kwisha wakapelekwa moja kwa moja katika matibabu na wameruhusiwa kwenda makwao. Kufikia sasa asilimia 4 ambao ni watu 800,117 wako hali mahututi. Hawa wako hospitalini wanaendelea na matibabu, ila hali watu 176,313 hali yao kidogo si mbaya vile. Kumbuka kati ya idadi hii ya 289,996 hapa kuna 7 kutoka nchi ya Kenya.
Na mbali na hayo, Rashid, utakumbuka kwamba ilianza tu kama mzaha nchini Italy. Wiki ya kwanza waliweza kurekodi visa vya watu watatu ambao walipata virusi vya corona. Wiki ya pili idadi hiyo ikazidi watu 152. Wiki ya tatu hali ikawa ni tofauti zaidi, 1036. Wiki ya nne hali ikafika 6,000, na kwa hivi sasa tunazungumzia wiki ya tano wamesalia watu 21,157 walio na virusi vya corona.
Naam, ni kwa nini tunakupa takwimu? Kwa sababu ya wiki ambayo Kenya tunaikodolea macho hivi sasa, ikiwa ni wiki ya pili. Uhispania wiki ya kwanza walikuwa na visa 8, tofauti na kimoja hapa nchini Kenya, na sio visa, walikuwa na watu 8 ambao walikuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini wiki ya pili hali ikawa shwari kabisa, hawakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini ilipofika wiki ya tatu idadi hii ikaongezeka kuanzia 8 hadi wagonjwa 674, na wiki ya nne tunazungumzia idadi ya wagonjwa 643. Mtihani Lulu uko hapa kati ya wiki ya kwanza, wiki ya pili na ya tatu. Wiki ya kwanza wanapatikana wagonjwa, lakini idadi ukiangalia katika nchi nyingi takwimu haikuwa ile ya kuogofya zaidi. Lakini wiki ya pili na wiki ya tatu mambo yanaendelea. Je, sababu ni ipi? Labda kuna mapuuza ya watu ama watu kudhania kwamba labda virusi vishaisha, hawakuzingatia, hakuwa na msisitizo, mambo yakabadilika.
Kuafiki ule msemo wa Mutahi akisema kwamba wiki ya pili ndio wiki ya hatari zaidi, kwa hivyo watu wawe macho. Humu nchini Kenya wiki ya kwanza tuliweza kuripoti watu 7. Wiki ya pili, wiki ya tatu ni Mungu tu ndiye anajua.
Na sio maswala, unapokuwa unazungumza kwamba watu 7 inamaanisha kwamba idadi ya wiki ya pili inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa ndogo, lakini inategemea mimi na wewe. Unaelewa, ujijali wewe, ujijali na mwenzako. Mnapokuwa mnatangamana, usikaribiane na mwenzako. Mnapokuwa mko katika shughuli, ukiona kuna mwenzako ana dalili, mshauri, msisitize, aende hospitalini ili akapimwe, aangalie kama kweli ana maradhi ya corona au la. Mapuuza yale ya kwamba huu ni ugonjwa utatusumbua, haushiki watu weusi, haushiki maeneo ambayo yana joto zaidi, ni mapuuza ambayo hivi sasa lazima tuyatupilie mbali. Lakini tukiyashikilia vile vile, hii wiki ya pili inaweza kuwa mbaya, lakini tukisimama imara kama taifa na kuwa macho, hii wiki ya pili inaweza kuwa nzuri na afueni kwetu sisi kama Kenya.